Kwa sauti moja tuseme Mwenyezi Mungu awapumzishe pema peponi wadogo na watoto zetu wanafunzi 6 waliopoteza maisha pamoja baada ya kugongwa na basi la abiria. Hakika hili linagusa na linaumiza kila mwenye moyo wa nyama. Fikiria tu mwanao au mdogo wako mpendwa ameaga nyumbani asubuhi na mapema kuwa na wahi shule kuifuata elimu kwa ajili ya kesho yake bora, halafu ghafla unapewa taarifa kuwa amegongwa na gari na amefariki dunia. Hili linaumiza. Unasikiliza na kutizama MSETO Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mimi ni Limo Grandson. Taarifa kamili ni kwamba wanafunzi takriban 6 wa shule sekondari ya Chalangwa iliyopo wilayani Chunya mkoa wa Mbeya wamefariki dunia baada ya kugongwa na basi la abiria. Wanafunzi hao wamepoteza maisha kwa kugongwa na basi hilo lenye namba za usajili T DCE 194 aina ya Yutong linalomilikiwa na kampuni ya Safina linalofanya safari zake za kusafirisha abiria Lualaje Mbeya. Ajali hii imetokea Julai 26, 2025 majira saa 11:30 alfajiri kwenye barabara kuu ya Chunya Mbeya. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbrod Siwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo wanafunzi 5 walifariki papo hapo na mmoja amefariki akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Chunya. Majeruhi 9 wamepokelewa katika kituo cha afya Chalangwa. Siwa amesema mara baada ya tukio hilo kutokea, dereva wa basi hilo alitoroka na juhudi za kumtafuta zinaendelea, ambapo ametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wawapo barabarani, huku chanzo cha ajali kikitajwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva. Kufuatia ajali hiyo, mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya Mbarak Alhaji Batenga amepiga marufuku kwa shule au vikundi vya michezo kukimbia barabarani, badala yake watumie viwanja vya michezo vilivyotengwa katika kila shule kufanya mazoezi. Aidha, Batenga amesema serikali itagharamikia mazishi na matibabu kwa majeruhi wote wa ajali. Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi ametoa pole ya ubani wa shilingi 500,000 kwa waafiwa waliokumbwa na msiba huo mzito. MSETO Media tunatoa pole za dhati kwa wazazi na familia zilizopoteza watoto wao. Tunawaombea majeruhi warejee katika afya njema upesi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi pema peponi wadogo na watoto zetu waliopoteza maisha. Na wewe waweza acha pole zako na kuwatakia mwisho mwema waliotangulia mbele za haki kwa kuandika hapa chini. Limo Grandson, MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.